Mheshimiwa Rais, ndege ya kwanza.
Sehemu ya hotuba ya Rais William Ruto leo iliangazia masaibu ya kiuchumi wanayokumbana nayo Wakenya katika kusaka matibabu hasa ya magonjwa sugu.
1 million Kenyans sink into poverty every year because of medical expenses.
Isitoshe, takriban shilingi bilioni 150 hutumika na Wakenya kila mwaka katika kulipia matibabu. Hili linawanyima wengi fursa ya kuendeleza biashara na maisha yao.
The plan is to revitalize primary healthcare by laying more emphasis on preventive and promotive strategies. Many critical health illnesses, including cancer, heart complications, kidney failure, and hypertension, can be detected and addressed at this level without the need for hospital visit or admission.
Kumetokea haja ya kurekebisha bima ya afya ya kitaifa NHIF ili kuhakikisha Wakenya hawalazimiki kuchagua kati ya kulipia matibabu au kujikimu na kuvumilia ugonjwa.
We shall change the contribution structure from an individual contributory scheme to a household contributory model.
Vilevile, Rais Ruto amesema matakwa ya watoa huduma za afya ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara yatazingatiwa, hasa kuongezwa kwa rasilimali watu.
We will propose ways in collaboration with county governments of resolving all outstanding issues.
Ben Kerera, K24, Nairobi.